And Kenyans from across the country, the 47 counties, are united in mourning the passing of a man whose name is deeply woven into the fabric of Kenya's political history. To millions of Kenyans, Raila Amolo Odinga was not just a leader, but a movement, a patriot, a symbol of resilience, and the father of devolution. And as Emily Chebet details in the following report, the former prime minister, fondly known as Baba or Tinga, Jakom, remains for many a lasting symbol of democracy and unyielding hope for a better Kenya.
The news of the passing on of Kenya's political enigma spread like wildfire across the nation. Majority of Kenyans receiving the sad news with shock and disbelief. Hundreds taking to the streets in Kisii town to mourn a man they say was significant in their regional politics.
Baba ndio alikuwa kiongozi, akisema kitu imekuwa mara moja, akikataa amekataa. Sasa wacha tumuombe Mungu amuweke mahali pazuri, alale na vizuri.
Kwa mzee mwenyewe mwenye amelala, pole sana, lakini amelala na ametuelekeza njia, na njia yenye anatuelekeza ilikuwa bado iko.
In Nakuru town, the residents joined in mourning the former prime minister, eulogizing him as a cross-generational leader.
He has been a good man. He has fought for us. Sisi wenyewe kama mayouth, si as Gen Zs, tumekuwa na a spokesman kwa government.
Wakenya watamkumbuka kama mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa haki za kibinadamu na vile vile mtetezi wa kuhakikisha kwamba demokrasia katika taifa la Kenya inapata sehemu yake.
As the national leader he was, the life and legacy of the ODM leader was celebrated across the country, with residents of Busia expressing deep shock at the news of his demise.
Taifa tunalia, sisi maskini tunalia. Ni nani atakayetusaidia sasa? Tumebaki upweke, hatuna mtu wa kutusaidia. Maombi yetu ni ya kwamba Mungu atusaidie, atupatie mtu kama yeye.
Ngome zote za ODM ambazo Raila alikuwa mfalme, tunaomba tafadhali Raila atembezwe, aletwe hapa Busia, watu wa Busia hapa tumuone, ili tuthibitishe kwamba Raila Amolo Odinga ameaga dunia.
Tungeenda kwa waganga wote, tungeenda tungechanga pesa yote, Raila aende hata Amerika huko atibiwe huko. Baba enda salama, enda salama Raila. Busia tutakulia sana Raila.
The residents of Garissa eulogizing Raila as a patriot and a peacemaker, a leader that prioritized the nation more than himself.
Tunaomba amani iweze kudumu kati yetu, kwa sababu Mungu alimleta Raila ili aweze kutuonyesha njia, na Mungu ana sababu ya kumchukua, na Mungu ndiye anaweka kiongozi.
We really don't know what will happen because he was the glue that glued us together as the people of Kenya. He helped us to maintain peace. He helped us to live together.
From the coastal region through Rift Valley to the western part of the country, Kenyans from all walks of life found their own unique ways to mourn the political giant who defined generations.
Sisi tuna uchungu sana. Na uchungu sana na kifo cha baba. Tulikuwa tunapenda baba sana, na bila baba sioni kama tunaenda mahali.
Tarehe 10 mwezi wa 10 baba ameweka na kuja Mombasa ODM. Tulirauka asubuhi sana kama wafuasi wake. Tumevaa jezi tukaanza kuuliza, hatuoni Jakom.
Hii kifo Raila kwangu mimi kwanza imenigusa sana, sababu Raila kusema ukweli amesaidia Wakenya sana.
Has brought and enlarged the democratic space within the country. He has fought hard to ensure that the citizens' voice is heard and that democracy in Kenya is enhanced.
Amekuwa katika ulingo wa kisiasa kwa miaka mingi, na pia tu amechangia katika mambo mengi kuhusu ujenzi wa taifa, sana sana katika kukuza demokrasia.
Na sisi huyu baba ametupigania Kenya hii. Hata saizi vitu zenye zinafanyika Kenya hii kama freedom of speech, hizi zote ni baba Raila Amolo Odinga ameleta.
Raila, unaenda namna gani? Unaenda namna gani? Unatuacha namna gani sasa kama Wakenya? Sisi tumekujua wewe ndio mteteaji ya watu.
As the nation mourns, one truth echoes across Kenya. Raila Amolo Odinga may have fallen silent, but his voice, his ideals and his dream for a just and united nation will live for generations. Emily Chebet, Citizen.